Kwa nchi ile kuna asali. Wengine wakivunja watu moyo, sisi hatukuvunja watu moyo. Naye Mwenyezi Mungu alipoangalia akamwambia Musa, na hiyo nchi mlioenda kule, mlioona majitu, sehemu moja hiyo ya milima itakuwa ya Kalebu na kwingine kutakuwa kwako. Akamwendea Joshua akamuuliza, mbona kabila la Yuda limesahaulika wakati tunagawana? Tuligawana, Mwenyezi Mungu aliongea. Oh Jehova, rikaya masaka taraba boshanda makelelele likasoro boshalalama. Nataka nikwambie siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba nasikia uzito mkubwa sana ya watu waliosahaulika wakienda mbele za mtu wa Mungu kumuuliza swali, kumuuliza kwa nini tumesahaulika. Sio mimi niliongea, sio Musa aliongea. Mungu alituahidi wakati tulileta ripoti, akasema vile tumeleta ripoti mzuri kwa wana wa Israeli, mahali tulikuwa tulibeba matunda mazuri. Mungu akasema mahali pale ni kwetu, mbona tumesahaulika? Nimekuja kukwambia hivi, hautasahaulika. Oh Jehova, hautasahaulika. Nasikia kilio cha watu wanauliza mbona tulisahaulika. Oh Jehova, kuna mtu anauliza mbona Mungu ulinisahau? Kuna mtu analia ako kwa kitanda na magonjwa, anauliza Mwenyezi Mungu, mbona ulinisahau mimi? Kuna mtu ako kwa matatizo leo, anauliza Mwenyezi Mungu, mbona ulinisahau, haukunipatia mtoto? Oh Jehova, nasikia kuna kitu Mungu anafanya kwa mtu sahi. Kuna mtu anatembelewa na Bwana, kuna mtu nimebebea ujumbe. Wengine wote waligawiwa, lakini Caleb ndiye alikuwa amefanya kazi kubwa sana na Joshua. Kabila la Yuda likasahaulika. Nimekuja kukwambia hivi katika jina la Yesu, hautasahaulika. Bwana hajakusahau, Mungu hajakusahau mpendwa. Mungu hajasahau jina lako, Mungu hajasahau huduma yako pasta, Mungu hajasahau nyumba yako mama, Mungu hajasahau watoto wako. Walienda mbele ya Joshua. Kalebu akamuuliza, sio mimi niliongea, sio Musa aliyeongea, ni Mwenyezi Mungu aliongea na Musa, akamwambia mahali pale nitagawiwa mimi na watoto wangu. Mbona nimesahaulika? Mbona sisi hatujapata sehemu yetu? Anamwambia kumbuka, wakati wewe nilikuwa na miaka 40, tulikuwa kwa Kadeshi Barnea nikiwa na 40 years, na hapo ndio Mungu alituahidi ya kwamba wakati tutakapofika Kanani, ile sehemu nitapatiwa na watoto wangu. Mbona nimesahaulika? Oh Jehova, nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu Kristo. I am feeling the anointing of God, ya kwamba hakuna kusahaulika. Hautasahaulika mpendwa, haujasahaulika mpendwa. Ndio unakaa kama umetengwa, haujasahaulika. Ndio umekaa kama umeachwa, haujasahaulika. Ndio unakaa kama ni kuanguka unaanguka, haujasahaulika. Nasikia Roho wa Bwana akiambia niambie watoto wake ya kwamba sijawasahau, sijawasahau. Kuna kitu niliwaahidi, sijawasahau. Kuna kitu nilikuahidi, sijakusahau. Oh Jehova, sikia nikwambie hapa. Wakaenda mbele ya Joshua. Kalebu akamuuliza, mbona sisi tumekosa? Mwenyezi Mungu ndiye alituahidi, sio wewe na sio Musa. O Jehova, kuna mtu analia siku ya leo anasema ni kama Mungu aliniacha, ni kama Mungu aliashiria maisha yangu kwa vita, ni kama Mungu aliniashiria kwa mateso, ni kama Mungu aliniashiria nikufe kwa hii mashida. O Jehova, o Jehova, Ngai wa Israeli, wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, haujawahi ashiria watoto wako, haujawahi ashiria watoto wako. Nasikia kilio kwanga, mama analia anasema wengine waligawiwa watoto, mbona Mungu ulinisahau kaninyima mtoto? Mbona Mungu ulinisahau? Mbona Mungu ulisahau maisha yangu? Mbona Mungu ulinisahau? Wengine uliwapatia watoto, mbona niishi kukejeliwa? Mbona niishi kupitia mambo mazito? Bwana ananiambia nikwambie hivi, haujasahaulika, haujasahaulika, haujasahaulika. Oh Jehova, haujasahaulika.
Haujasahaulika. Waliungana wana wa Yuda, kabila ya Yuda, wakamwendea Joshua wakamwambia, sio sisi, sio kuomba tulikuwa tumeomba Mungu ya kwamba atuahidi, hatukufast. Sio ya kwamba ni kutufasi, tulifasi akatuahidi, lakini wakati tulifanya, Mungu mwenyewe ndiye alisema na akamwambia Musa, tutakapofika mahali pale, mimi na watoto wangu nitapewa sehemu yangu, lakini mbona mimi sijapata? Mbona watoto wangu hawajapata mahali? Sikia nikwambie hivi. Najua kuna roho moja naongea niliyopewa ujumbe huu kwa sababu ya Bwana. Najua kuna mtu analilia Mungu, anamuuliza, wewe uliniahidi, tumekuwa na wao, umewabariki, mimi nimeachwa. Wengine wame